Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naanza shika kalamu, maneno nikaandike, nianze yake isimu, jina la Mola mpweke, kisha nitume salamu pembe zote zikafike. Mgeni wetu kafika, kwa bashasha tuwe naye. Nasema bismillahi, nikitaja jina lake. Allahu Mola ilahi, hayuko mfano wake. Ndo itikadi sahihi, ziumbe zote ni zake. Mgeni wetu kafika, kwa bashasha tuwe naye. Wanangu najikongoja, nikaingili studio, naona muda watoja, bora nende mbio mbio. Kuna jambo talitaja, munisikize mulio. Mgeni wetu kafika, vyema tumshangilie. Nawaambia tujiandae kuwa naye mtukufu, wala tusimuachie, tutakuwa wahalifu. Napenda tujiombe, tutadumu na uongofu. Mgeni wetu kafika, vyema tumshangilie. Vyema tujikubalie kuishi naye mgeni. Mgeni tuliye naye ana nyingi kamisheni, nasi tumkumbatie asingie kisirani. Mgeni wetu kafika, kwa furaha tuwe naye. Wema walotangulia miezi sita jiandaa, walikuwa wakilia mgeni si wakimbia, wakiomba nyingi dua Allah kiwapokelea. Mgeni wetu kafika, kwa furaha tuwe naye. Hata zikikaribia siku za kwenenda zake, watu walotabiika walitaka asiuke. Mola ndiye kaandika mambo hayano yatuke. Mgeni ameshafika, kwa furaha tuwe naye. Kabla kuja mgeni, majumba wakiyapamba, wakisafisha darini hadi nje kiyaremba, yakibaki waupeni kwa usafi wa kitamba. Mgeni ameshafika, kwa furaha tuwe naye. Hubaki kusikitika mgeni kenenda zake, istighfari huandika miezi sita ikatike, na mayozi humwaika kusudi wasameheke. Mgeni wetu kafika, ni wajibu kuwa naye. Nasi tuwaige wao tupate kufurahiwa, tufate nyenendo zao tuweze kukubaliwa. Wanazo heshima zao kwa ilaha na Molewa. Mgeni wetu kafika, wajibu ni kuwa naye. Kituoni nimefika na cha tekelezaji, kalamu ya nung'unika na taa haina chaji.
Kidogo najifunika, daku ninywe japo maji. Mgeni wetu kafika, ni lazima tuwe naye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.